Angel faces, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Kama hayo maneno yake anayoongea ongea, wewe unahisi kwamba ndo ananipenda sana. Wanaume wajanja wote wako hivyo hivyo. Mwanaume yoyote yule, ukiwepo sehemu nyingine, mahaba kama yote. Kajaribu siku kukaa na wewe mwanaume, ndo utajua yani kasoro zote utakuwa nazo wewe, utakuwa wewe mbaya, utakuwa yani sio kwenda tu kukaa sehemu. Hata mwanaume kitendo tu kile cha ajawa na wewe, maneno mazuri mengi my dear. Ngoja awe na wewe. Kila kasoro utakuwa nayo wewe, wewe ni mgeni.
Margaret, Dr. Kazimoto anakuona wewe keki, almasi. Yaani Dr. Kazimoto chochote unachomwambia anakutimizia. Wewe unataka kuhangaika na Kingu ambaye wewe anakuona takataka wa nini? Achana na Kingu, katengeneze maisha na mtu ambaye wewe anakuthamini. Eh? We Kingu toka lini amekuthamini? Unajitesa bure kuhangaika, unalia, unakonda, unateseka, unahangaika na Kingu ambaye asiyejua umuhimu wako. Eh? We Kingu toka lini amekuthamini? Mbona anakutesa? Mimi nakwambia Kazimoto ni chaguo sahihi.
Unachotakiwa utambue kitu kimoja Maria. Hii ni ndoa tena ya kanisani. Siwezi kukurupuka leo kutoka hapa sijui niende kwa nani, haiwezekani. Yaani kama siku naamua kuachana na Mr. Kingu, basi iwe tu ni kwa sababu ya tabia zake na mambo yake, imefika wakati nimeshindwa. Lakini sio kutoka kwa mwanaume huyu niende kwa mwanaume huyu, au mwanaume huyu ndo anitoe kwenye ndoa yangu. Hilo halitatokea. Naomba nikukumbushe na kukumbusha tena, kama unampenda sana huyo Kazimoto, pendane mtakavyopendana, kwangu usimuelekeze. Nakueleza kabisa, nyumbani kwangu usimuelekeze. Haya maneno yanakuingia lakini, au ndio yanaingia huko yanatokea huko?
Ndiyo, sitomuelekeza.
Nashukuru.
Kwani si ndo huu mtaa mimi nilouingia? Ah ah. Si baada ya kibanda cha asali, mimi ndo nimeingia mtaa wa hapo kulia. Ndo niko hapa.
Basi utaniua basi, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Nisamehe basi, basi, nisamehe. Nisamehe. Nisamehe basi, nisamehe, nisamehe, nisamehe jamani, mtaniua jamani.
Wewe.
Mtaniua bure jamani, madam nakuomba.
Wewe. Kwa hiyo mimi ulikuwa unaniingiza hasara ya kununua simu sasa hivi?
Nisamehe madam. Madam, amna, amna madam, nisamehe mamangu. Nakuomba nisamehe madam, nakuomba nisamehe.
Nisamehe, unajua ungenitia hasara kiasi gani mbwa wewe?
Nakuomba nisamehe madam. Nakuomba nisamehe. Nafanya hivi kwa sababu ya matatizo tu madam.
Matatizo mbwa wewe, kwa hiyo mimi ungenitia hasara, wewe unajua ungenitia hasara kiasi gani?
Madam, mamangu mimi nina shida madamu.
Unataka kuniibia kwa sababu gani?
Amna na mamangu anaumwa madamu, naomba nisamehe mamangu. Sije kusudia mamangu. Ana.
Mamako kumwa ndio uje uniibie mimi?
Nitafanyaje mamangu? Sina kazi, sina ajira mamangu. Naomba nisamehe. Anakuomba madam, bahati mbaya tu mamangu. Na bahati mbaya kutafuta tu maisha madamu. Nimezidiwa madamu, nakuomba nisaidie. Nakuomba nisaidie madamu. Mamangu anaumwa sana, nakuomba madamu. Twende hata nyumbani uhakikishe tu mwenyewe madamu, nakuomba.
Una wazimu wewe. Twende ukamwangalia mamako kwa usalama gani mimi nilokuwa nao.
Usalama nitakuhakikishia mwenyewe, nitakuhakikishia mwenyewe madamu. Kwani usalama utaupata madamu.
Hapa tu umetaka kuniibia afu nipeleke kwenu, una kichaa.
Bahati mbaya.
Kingu, Kingu, nisikilize. Usiniambie nitakupigia bwana. Mimi nakupigia muda wote unipokelei. Ikifika masaa mawili hujarudi humu ndani, naomba usikanyage. Ndio nishakwambia. Umesema unarudi sasa hivi mpaka Kingu.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Ni nani huyu?
Mimi naitwa Dr. Susan. Nimekuja kukuona. Unaendeleaje?
Mimi nakohoa sana, miguu yangu imeishiwa nguvu, sina hata hamu ya chakula.
Pole sana.
Asante mama.
Ni kwa muda gani sasa?
Ni mwaka sasa nasumbuliwa na miguu,
Vipi, umejaribu kutafuta matibabu ya aina yoyote?
sina mtu wa kunisaidia. Msaada wangu ni huyu kitinda mimba wangu ambaye unamwona hapo. Wengine wameshatangulia na baba yao pia.
Pole.
Asante,
Basi mimi naomba nitaagiza gari ya hospitali, ambulance, itakuja ikuchukue ikupeleke hospitali kwa ajili ya matibabu. Ni sawa eh?
asante sana, ubarikiwe sana Mungu.
Tubarikiwe sote mama. Lakini pia ningeomba niondoke na kijana wako hapa, atakuletea chakula, sawa?
Asante, nashukuru.
Lakini unatakiwa ule kweli kweli ili matibabu yaweze kufanya kazi vizuri, sawa?
Sawa.
Mama nakuja.
Ai, se mama anaumwa.
Ah, sana.
Pole sana.
Asante madam.
Umesema unaitwa nani tena?
Ah, mimi naitwa Kibu.
Kibu.
Yes.
Basi sawa Kibu, mimi nitakushusha hapo kati. Utaisubiria ambulance kwa kusudi uweze kuielekeza mpaka hapa, sawa?
Haina shida. Mimi ila nashukuru sana kwa msaada wako. Pia nashukuru sana kwa ushauri wako. Nashukuru sana.
Yameingia lakini.
Yameingia.
Umeelewa?
Nimekuelewa madam, nimekuelewa. Nashukuru.
Kibu, wizi sio mzuri.
Kweli, ni kweli.
Unaelewa?
Sasa madam utafanyaje sasa wakati maisha yenyewe ndio kama hivi kama unavyoyaona kama hivi kwa bi mkubwa nategemea.
Kibu, huwezi kuniambia eti maisha ndio ukaibe sasa. Kwa nini unaiba? Maisha gani? Wewe una viungo timamu na umekamilika juu chini, unaiba. Unashindwa kuweka hata kigenge hapo ukauza karanga.
Ah, samahani madam, nitajitahidi. Nitajitahidi kupambana na haya maisha, nitajitahidi. Naomba nisamehe madam. Maisha.
Kumbe ndugu yangu unajua kuroga tu, lakini kuhudumia huwezi. We kazi yako dawa, kuhudumia sio. Unachotakiwa kufanya kama umejua kutengeneza dawa, basi jua na kuhudumia.
Nilimpenda Gido ambaye yuko mzima na sio Gido wenu wa sasa hivi. Tena mkae mkakiweka akilini kabisa kwamba Gido na mimi hatuwezi kuwa kitu kimoja hata siku moja. Kizima cha kwangu ila kibovu cha kwenu.
Nilikwambia wifi yangu, ipo siku dawa zitaisha nguvu na utakuja kujuta. Na sasa majuto yenyewe ndio yanaanza sasa hivi.
Mimi nijute? Siwezi juta. Najua ninachokifanya. Nitajuta kama wanaonifanyia hiyo kazi watakuwa wamekufa. Tena ndio kwanza kumekucha. Unanisikia vizuri? Tena mkae mkijipanga kabisa vizuri sana.
Kwa hiyo leo umekubali kwamba wewe ni mchawi.
Kuhusu nini? Sasa we uogopi? Unaongeje na mchawi kwa dharau?
Wifi yangu kipenzi, nataka nikwambie kitu kimoja na ukiweke akilini. Gido ni wako na sio wangu wala Wanatalia. Hivyo ndugu yangu, kama uliweza kumroga na kumtengenezea madawa, unatakiwa kumhudumia na kumpa kila kitu, kumlisha na kumuosha pia. Sio kazi yangu, kazi yako wewe mlozi.
Sina huo muda mchafu. Tena msipojipanga na kumwangalia ndugu yenu, mtamkuta amefia humo ndani. Sawa? Na ninachokitaka sasa hivi na kilichokuwa akilini kwangu ni kumhamishia kwenye chumba cha Natali. Siwezi kuishi na mtu asiyejiweza. Sawa mama? Tena siwezi lala kitanda kimoja na mtu ambaye ni mtu mtarajiwa.
Umefuata nini?
Rosemary.
Umefuata nini? Rosemary jina langu.
Nimekufuata wewe.
Kilichokuleta wewe hapa ni kunionyesha kati yangu mimi na Margaret nani muhimu.
Hivi Rosemary, unajua nilivyopata tabu ya namna ya kuondoka kule? Eh? Na unajua jinsi gani wewe ulivyo muhimu sana kwangu? Unajua hilo? Acha bwana maneno ya hivyo bwana.
Naomba utoke.
Rosemary,
Sio mimi muhimu. Muhimu huyu mimba yako hiyo.
vyote viwili. Hiyo mimba ingepatikanaje kama sio wewe?
Sasa nitakuja kuitoa hii mimba, alafu tuone kitakachokuleta humu ndani. Naomba uondoke.
Kwa Rosemary, furaha yako wewe ni mimi kama nitaondoka hapa ndani.
Toka Kingu, toka. Yaani toka tu kwa usalama wako.
Sawa, mimi natoka. Na usiku huu mimi naenda kunyanyasika huko njiani. Kalo nikuta huko namwachia Mungu mimi. Sawa. Hujui nilivyopata tabu ya kuondoka kule kule. Haya bwana, acha mimi nitoke.
Hebu njoo.
Wewe unanipenda, unanifanyaga makusudi tu. Huna lolote.
Usinishike. Nimekwambia hamna kuondoka, lakini usinishike.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Haya, vipi dokta, ulienda?
Hapana, sijaenda ila naenda leo.
Ah, sawa.
Vipi wewe, umeongea naye kwenye simu?
Hapana, sijampigia.
Okay. Basi vizuri.
Tamani lakini dokta. Hivi wewe na Nurse Margaret kuna nini kinachoendelea?
Sasa si mfanyakazi mwenzangu yule?
Mfanyakazi mwenzio tarajiwa.
Mfanyakazi mwenzangu bwana.
Aya.
Hivi hata kama yangekuwa ni mapenzi, sawa, ndo nimsubiri wakati wote huu alikuwa yuko peke yake. Saa hizi ndo nimekuja kumtafuta akiwa na ujauzito.
Kuna wanaume wengine wanapenda wanawake wajawazito.
Ah.
Wewe uko upande gani?
Sijui.
Tajua tu.
Acha.
Nini? Kazi moto, kazi moto.
Kiukweli baba mtumishi, sikutarajia ujio wako.
Ina maana mkeo hajakufahamisha kuhusu ujio wangu mimi?
Ndivyo, lakini siwezi kumlaumu sana kwa sababu kwa mazingira ambayo tumekuwa nayo nadhani yuko sahihi.
Mimi sina shida na wewe, isipokuwa nashangaa kwa nini hukufuata ushauri ungali mapema juu ya hili.
Kwa hilo mtumishi, nikiri tu kwamba ni kweli nimekosea.
Na hiyo ndio sababu ambayo imesababisha mwenzio aje kwenye baraza kule kuja kulalamika. Lakini mimi nataka unithibitishie kwamba kunayo mwanamke mwingine ambaye ni mjamzito.
Ni kweli mtumishi,
Sasa sidhani kitu gani ambaye kimekufanya wewe ufikie hapo pasipo kutaka ushauri.
lakini mtumishi, mimi na Margaret tulishamaliza hili.
Ulimaliza na mie wapi? Mimi na wewe tumelimaliza hili? Yaani hapa uamuzi wangu ni ule ule. Kila mtu atashika njia yake. Eti tumelimaliza.
Hapana. Mimi nafikiri nipo hapa kwa ajili yenu. Na tufike wakati kwamba ikiwezekana ili shauri tulirudishe ofisini, mje kule ili tukae na baraza ili tuweze kulishauri tukajua kwamba tutalimalizaje. Sawa jamani?
Nitashukuru sana mtumishi.
Au sio?
Nitashukuru sana.
Sawa mama. Basi mimi niwatakie kila la heri.
Amina.
Au sio? Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana.
Amina mtumishi.
Dr. Kazimoto, naomba nikuulize swali moja. Wewe unatoka na Daisy?
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu muda mwingi sana unakuwa naye, hata muda wa kazi.
Kwani kuna shida gani mimi kuwa naye? Eh? Kuna tatizo?
Sio tatizo, mimi nataka nijue tu.
Ujue nini? Na inakusaidia nini?
Shida yako moja, Dr. Kazimoto. Wewe unajifanya mjanja mjanja sana. Unajua hapa mimi ni mwenyeji toka ile jengo lianza kujengwa tofali ya kwanza mpaka ghorofa. Mimi nataka nikusaidie tu, hakuna kitu kingine.
Una cha kunisaidia chochote bwana, unachokitafuta ni umbea tu. Yeah.
Tafuta umbea.
Of course.
Naomba nikwambie yule nesi ana maradhi. Wasiseme hapa hospitali tunakufa madaktari na manesi. Utakuja kunikumbuka wakati unaugua.
Ana cha maradhi wala nini? Wewe unahofia tu kwa sababu anafahamu mambo yako na unaona kama vile anaweza kufahamika tu. Huna chochote.
Kumbe huyu mama ni mwandazimwe. Kwa amekwambia sio? Nitamfanyia kitu kibaya. Unajua Dr. Kazimoto, usicheke. Unajua mimi ni mtu mbaya sana. Oho.
Tumbadi. Dokta Mbadi. Una lolote dokta?
Umekuja kufanya nini hapa?
Margaret, mimi siko hapa kwa ugomvi.
Hivi unajua hiki ulichokifanya? Unajua hiki ulichokifanya unakijua?
Mr. King huyo.
Mr. Kingu wewe unamjua Mr. Kingu? Mr. Kingu ndo ulodili naye? Umekuja kufanya nini hapa Mr. Kazimoto? Mbona unataka kuniharibia?
Margaret, mimi na wewe sio wagomvi.
Mimi na wewe sio wagomvi. Zile message ulizokuwa unanitumia sio ugomvi ule? Sio ugomvi?
Sikiliza nikwambie Margaret. Yawezekana haukuwa ujumbe mzuri kwako, lakini najua una amani kwa sababu nilikubali kufanya kile ambacho nimekufanyia wewe kikakusaidia.
Kwa hiyo haya ndio makubaliano yetu. Kwa baada ya kila kitu kukamilika umebadilika sasa tofauti na tulivyokubaliana, si ndio? Kweli? Yaani wewe wakunifanyia mimi hivi? I say, yani hata siamini ninachokiona. Mr. Kazimoto.
Margaret.
Ati. He?
Margaret. Wacha nikwambie ukweli.
Uniambie ukweli.
Mimi sio mtu wa aina hiyo. Unasikia? Siwezi kubali mtoto wangu mimi alelewe sehemu nyingine bila mimi kuwa na taarifa. Lazima nipate taarifa toka ujauzito mpaka mtoto mwenyewe.
Nimesikia yote. Kwa hiyo ndio bwana Kazimoto uliouwasha moto kwa mke wangu, na mimba sio ya kwangu, sawa? Wala sikukimbizi, na kujua vizuri na unajua na kujua vizuri, nitakupata tu huko unakokwenda. Ehe, hili mbona hukumwambia mtumishi? Hili mbona hukumpelekea mtumishi? Tulisuluhishe. Nimekaa nahangaika nijue namna gani familia yangu itarudi itakaa salama. Kumbe kuna mambo mengi umekwenda kuyavuruga. Anyway, hii nyumba si ndio ulikuwa unailazimisha lazima uwepo? Basi kaa wewe. Wacha mimi niondoke.
Jamani mume wangu kweli.
Naenda kudili naye huyu mtu wangu.
Nimesikia Mr. Mkamba akiongea na mwanasheria wake kwenye simu asubuhi. Na inavyoonekana zile karatasi atazileta hapa kesho. Sasa mwanangu, nataka nikupe kazi.
Lakini unajua Godfrey ni kijana mzuri tu, mzuri kabisa. Sema tu malezi yake ndio yalikuwa mabovu.
Kuna dawa nataka nikupe upeleke nyumbani kwa kina Godfrey. Hakikisha unampatia mama yake mzazi.
Gido, sitaki ugomvi na wewe. Sitaki kugombana kabisa na wewe. Kwa hiyo tafadhali, sidhani kama kuna shida. Aisi yangu ilisumbua jana usiku. Kwa hiyo ilibidi nimtafute fundi na ndo amekuja kwa ajili ya kuja kurekebisha.
Tangu siku ile ulivyoniita mke mwenza Helen, hujui umenifanyia nini? Umefungua fundo lilokuwa liko moyoni mwangu kwa muda mrefu sana. Nahisi kama namtamani yule mzee sana. Yaani, labda nikwambie tu, nijue unatoka na yule baba. I swear to God. Hey, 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 hey. Susan, Nitakufinyanga, nitakuondoa duniani.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.